Nasemaje, Jumapili imefika, tunaenda Taifa hapa kumuua mnyama, tunaenda kumuua mnyama. Unaona mwananchi huyu hapo mbele, hatari sana kumehappen. Karibu sana kutazama vlog ya leo ambapo tunaenda kutazama dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Lakini mimi karata yangu naipa kwa Yanga kwa sababu najua Aziz Ki hawezi kumwacha salama Manula, hawezi kumwacha salama. Naomba usubscribe kama hujasubscribe huku YouTube channel yangu. Lakini wewe ambao unakuwa unakwenda unarudi unatazama video zangu kila wakati nikiweka, na kushukuru sana na kuomba uweke like yako hapo. Umeona wananchi, wananchi kama wote hapa tuko nyuma huko eneo la uwanja wa Taifa. Unaona daraja la Uhasibu ile pale. Hii njia ya kuelekea Tazara. Nadhani uwanja wa Taifa unauona upande wa kule. Uwanja wa Taifa ule uwanja wa Uhuru. Leo hatoki mtu uwanja wa Taifa. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo huwezi kuviona, ambavyo huwa vinatokea nje ya uwanja, au sio? Niweze kukuonyesha vibe la mashabiki ambavyo wanakuwa na wanaonekana. Mwananchi umemuona huyo? Hatari sana. So tuonane baadaye. Ngoja tufike nje tuweze kuona ambacho kinaendelea pale uwanjani kule kwa Benjamin Mkapa. Pale ni indoor ambapo wanacheza sana, wanacheza mchezo wa kikapu, uwanja wao ule pale. Sisi tunaelekea huku afu tunaingia upande wa kulia, sio?
Acha wafe vizuri, wapotee moja kwa moja kwenye ramani ya Tanzania.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Maponi za maajabu mie wa
5,000 kofia.
ona siwaoni leo.
Kumeshakucha, kumeshakucha, tuko Taifa tayari hapa. Kishaumana. Kumeshaumana tayari huku. Umeona watu hapo? Watu kama wote nje hapa wana enjoy. Inakuwaje mwananchi?
Sure.
Good.
Mia
Anatoka Manula, Manula anatoka kweli?
utanitafuta baadaye.
Haina noma. Jamaa anaambia tatu leo Manula anakufa. Inakuwaje? Timu gani mwanangu?
Sure. Wewe mwanangu da Young African.
Ah, safi. Tuko pamoja mwanangu.
Ya daima mbele.
Manula anatoka.
Oya mwanangu hapo wanakufa mtu mapema. Tunatetema mwanangu.
Nakubali mwanangu. Anasema Mayela anatetema leo. Hatari sana hapa ni. Oya. We. Piskali zote ziko Yanga. Wewe. Ngoja twende upande wa kule tuweze kuona kuna burudani kule.
Kama unavyoona watu wanafanya biashara hapo. Safi. Mambo. Kuchora bei gani? Eh? Ah, buku eh. Safi, asante. Asante. Kuchora wanachora pia hapa nje. Mwananchi anachorwa tu. Manula anakupa ngapi mwanangu leo?
Nani?
Manula anakupa ngapi?
Leo anadaka yule mtoto yule. Ali Salula anakupa Jumatatu.
Ah, kajifanya vioo vimepasuka nini?
Anakula Jumatatu Salula yule.
Na piskali zote ziko Yanga jamani. Tunaendelea kuzurura tuone nje kuna nini cha ziada hapa ambacho huwa ukione. Watu wanachorwa. Unampenda Baleke? Tuendelea kuzurura hapa Taifa nje, tuko nje. Uwanja wa Taifa wenyewe ule kule. Huu uwanja wa Uhuru. Na Simba wenyewe hapo kumbe leo. Japo mpo wachache mwanangu, najisikiaje? Unaona jezi zenyewe ziko chache, yani ukiangalia hivi. Mnatoboa? Na kuna viwanja kibao huku, watu wanakula bia huko. Ngoja tuingie chocho hili hapa. Tunaingia chocho lingine huko tuweze kuona kuna nini. Naendelea kukumbusha kama hujasubscribe channel yangu, unaweza ukasubscribe hapo. Pia naomba uweke like, pia weka maoni yako hapo chini. Nitasoma na nitafanyia kazi. Tunaendelea kuzurura uwanja wa Taifa, watu wanakula. Kuna misosi hapa ambao hawajafunga. Ngoja tujue bei ya tiketi leo inaanzia bei gani? Nakwaje? Oh. Okay. Wanatumia mfumo wa e-card. Maanake unawekea vocha yako kwenye kadi, unaenda unachanja pale, unaingia. Watu wanaendelea kuingia uwanjani bro. Tunaendelea kuzurura kidogo.
We majibu umeondoka nayo umefaulu, si peni zimeganda mfukoni.
Wewe naye dogo usome, kazi hamna.
Mbona kuna sehemu nikupeleke sehemu nyingine, kuna burudani nyingine tukaone kuna nini
Kazi ya mwisho ndio hii.
Hapo huyu hana shida.
hapa.
Ana shida.
Hana shida.
Kwa nini?
Yaani hata akiwa hajauza, akirudi nyumbani watoto wanatafuta maji tu.
Ndio. Eh?
Wakila zile zenyewe kabali.
Ha? We.
Zile kila bila maji na kula kwako.
Kazi unayo.
Lazima ule na maji.
Ni bwana kweli mzungu anasema freedom coming tomorrow.
Ila wewe taile utanitia aibu.
Aibu gani bwege wewe?
Wewe
Hii wewe ndio hamna mtu.
nani anazo domo kubwa kako hapa baba.
Wewe akili unazo? Kola mimi kidogo afadhali. Na visigino kama kombe bakao.
Na wewe mwenye michunusi kachenga za todo.
Kiuno kadume la shpaza.
Na wewe mwenye mashavu kaba kulia supu.
Kifua kome skalufu mbaya.
Na wewe mwenye mitege kama mkono wa ndoo.
Asa bwege usinichanganye.
Wewe zege, wewe uji.
Usinikoroge. Utalia.
Italia Ufaransa.
Kutandika.
Tandika Ilala ya uso, kabati au meza, nachukua naenda kuchonga studio.
We haya tu. Unakata unachonga. Endelea nikupe mibao mimi. Wewe nipandishe moli tu.
Utanikuta Sinza kijiweni na mtu mbavu, bila mbavu sio mtu.
Iwe mpumbavu wewe.
Senene upande mmoja, uliza mwarobaini haufai kitu,
Wewe utakuwa umekliki. Nakupa misemo na mesali. Uchungu wa mwana. Kazi imeingiliwa. Pole bwana. Wewe unajua akili hamna?
akili ipo.
Siku za mwizi.
Jumamosi na Jumapili weekend, wewe ukienda kanisani wenzio wanasafisha ndani, unahama mtaa unaodaiwa, atakuona wapi?
Ndio nini? Dawa ya deni. Usipoziba ufa.
Watoto atakuchungulia, achelewe kusema kideo.
Wewe mweo kumbe. Unajua akili hamna?
Akili ipo, aingie vizuri kwenye kikaango apate ukaangika, watu wamle.
Samaki mkunje. Hivi akili zimo kweli?
Zimo
Umesikia maneno hayo?
Wewe hesabu ya mwisho.
toa
Na mabibo mawili nimekula moja ibaki mangapi?
kale na Manzese ili ushibe.
Ndio nini sasa?
Si umekula mabibo, kula na Manzese, ziko jirani pale.
Aliye juu.
Shemeji yako anamsubiri dada yako apunge upepo, kama si tunavyokusubiri saa hizi hapo ndani.
Wewe mweo kumbe. Wewe akili hamna. Unajua sio mzima kumbe. Wewe bora mimi kidogo afadhali.
Wewe mwenyewe una nini?
Na vitu
Umeona mambo hayo ambayo ukiingia ndani huwezi kuyapata haya.
Nakuuliza maswali ya viwango. Rais kwa Kiingereza anaitwa president, makamu wake anayemlinda rais anaitwa bodyguard, anamlinda waziri mkuu ataitwa nani?
Yako nje tu hapo una enjoy, kuna vitu tofauti tofauti sana hapo. Ngoja tuendelee kuzurura, tuendelee kuona kuna nini kingine huko. Tuweze kujua kuna nini hapa. Tunapenyaje hapa kuingia ndani? Tuendelea kukata mitaa kama kawaida. Tuko Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, kwenye dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Leo tutajua leo. Mimi nimekula uzi wangu wa Taifa Stars kwa sababu nataka niwe huru, niweze kupita kila eneo. Maana kila jezi ya Yanga hapo atakuwa ananizuia sehemu nyingine siwezi kuingia. Kwa hiyo tuendelee kuzurura tuweze kuona kuna kitu kingine kipi hapa nje, uweze kuendelea kuenjoy.
Kwa siku nzima imepungua lita ama tatu manake. Jamani, tujitahidi kunywa maji, jua ni kali. Leta maji pale. Haya, wakati huo unaagiza maji hapo hapo ulipo, unaagiza maji. Njoo simame kwenye mpira, tuanze zoezi. Hey! Simama nyuma mpira. Si umetaka tuanze zoezi la kulenga? Labda DJ ngoja. Wengine walikuwa wajui ili zoezi likoje. Ili zoezi liko hivi. Umeliona lile tobo? Unaupiga mpira upite pale kama hivi. Bwana, nipeni zawadi yangu.
Bwana, tunaomba ule mpira. Ukirudia tena kupeleka pale. Yaani ukirudia tena pale.
Hata Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kukupa wewe hela leo, kesho akakunyima.
Subiri. Njoo.
Inawezekana mimi nimepata bahati sasa hivi nikirudia itakuwa kwangu, sitaki.
Njoo. 5,000 ipo.
Bahati haiji mara mbili.
Ukirudia tena kuweka pale 5,000 hiyo.
Mpe mtu ashike. Mpe mtu ashike.
Katoni ya moo. Nakuja.
Sitaki. Umetangaza mwenyewe.
5,000 nimegaili.
Na mimi sitaki. Okay, sawa. Nani anakuja kucheza mpira? Yaani unaupitisha mpira kama nilivyopitisha mimi pale.
Kazi rahisi sana. Huyu hapo anakuja.
Kule wanapoingilia watu,
Turudi nyuma.
kule wanaingilia watu.
Hapo. Shangaa tu unakuta mwenye
Mwanangu umefanya shoti.
huko. Sawa.
Bwana, hii vigezo na masharti kuzingatia mama.
Vile vile. Na Rais wa Buza yuko hapa.
Bwana,
Rais kwa Mpalange.
ili uweze kushiriki gemu letu na kuondoka na bwana kama kawaida tano. Wenze. Oya. Kama kawaida.
Wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona hapo. Uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Watu kama wote hivi. Na wazungu nao wamo. Mwanamke anakupenda kutoka. Niko na wanangu wa Yanga. Kimeumana, kimeumana. Mr. Kamala. Hivi unajua piskali zote ziko Yanga? Zote ziko Yanga na zote ni hizo. Unaona wazungu wanavaa jezi tu ya Yanga, jezi ya Yanga. Hapa nje ni burudani tu, mwanzo mwisho. Muda kuingia ndani sasa. Jamani, nimekosa tiketi hapa uwanjani, nimechukua bodaboda huyu. Ananipeleka kwenye tiketi ambapo zimebakia. Au sio bro?
Ndio.
Kwani tumeisha mapema uwanjani?
Uwanjani walikuwa na waruda kule kwa Mbina FC kule. Kule zimebaki za 10,000 na 15,000 tu. Kwa hiyo nakupeleka ukakate tiketi za 10,000 na 15,000.
Okay.
Kwa sababu leo mashabiki wa Simba na Yanga ni wengi kupitiliza.
Umesikia mpaka dereva mwenyewe ananiambia mashabiki wa Yanga ni wengi. Kiukweli kabisa hii mechi Yanga tumetisha, tuko wengi sana leo.
Rangi nyekundu leo hazionekani kabisa.
Rangi nyekundu hazionekani tu mwameza.
Leo kuna rangi za njano tu zimetawala uwanja mzima. Mimi mwenyewe angalia kwenye bodaboda yangu lazima uone bendera ya Yanga Afrika.
Namuona mwananchi. Ndio maana nimechukua bodaboda hii hapa.
Kwenye mkono kuna chata la Yanga nimevaa.
Nimekubali. Jamani, hii hapa, hii hapa, hii hapa amevaa.
Kwa leo ushindi huko wa goli 2-0.
Watu wanazidi kuingia tu. Hii njia inaelekea Keko. Hao wote wanatokea maeneo ya Keko, maana yake magari yanabaki kule, wanakuja kwa mguu. Kwa sababu akiruhusu magari yote yaje huku, watu magari yatatosha huku. Naweza ukaona hapo mwenyewe. Jezi za Yanga ni nyingi. Jezi za Yanga zimekuwa nyingi jamani.
Nyekundu hazionekani. Wamevaa nguo za kawaida tu.
Nimefika eneo la ukata tiketi. Sasa nikaone kama nitapata hapa bahati yangu. Watu kama wote huko. Nakwaje? Nimepata tiketi. Mapambano yalikuwa sio mchezo hapa. Natoka naelekea Taifa sasa na uhakika wa kuingia uwanjani tayari. Tiketi shilingi 10,000 kwa 15. Bodaboda wangu yuko pale. Naye bodaboda wangu babu. Poa. Nimepambana. Nimepambana sana. Tuenda zetu Taifa tayari, niko na boda wangu amenivumilia. Tuondoka zetu sisi. Nadhani unaona watu kama wote wanaingia ndani huko kupambania tiketi. Na muda huu ni saa 10 tayari, mechi inaanza saa 11.
Wewe usikae njiani hapo.
Tunaelekea Taifa.
Fanikiwa kupata tiketi na nimeshapita getini tayari. Ndio naingia zangu uwanjani sasa. Uwanjani kule. Umeona kule chini magari kama yote. Watu wanazidi kuja tu huko nyuma. Mimi naelekea uwanjani. Nitakuonyesha kilichoko ndani kuna nini. Gari la matangazo la Azam ukiwa unaona live unatokea hapa. Ile pale chini.
Nasemaje? Leo watu wanaomba hivyo.
Wanakupa mbili.
Hivyo hivyo yani haipingiki hiyo.
Jamani, ndio tumeingia. Watu kama wote.
Ndio kama hivyo. Lote kama lote mama.
Yanga tumetisha.
Ndio kama hivyo.
Hatari sana. Ngoja tafute pa kukaa. Tunasubiri mtu afe mbili hapa.
Kama hivyo.
Wananchi tumetisha, tuko wengi kuliko wenyeji. Hatari sana. Mtu anakufa kwao hapa. Nashukuru kwa kutazama video yangu hii ambayo nimefanya leo. Tafadhali sana kama huja subscribe, naomba ubonyeze subscribe. Pia naomba uweke like yako, weka na comment. Tutakutana video ijayo. Mimi sina ziada kutokea Taifa hapa. Naamini umeenjoy video nzima kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Nadhani umeona vibe la nje pale mpaka sasa hivi tuko ndani. Sasa hivi kama saa 10:30 hivi tunasubiri. Na timu bado hazijaingia uwanjani. Na watu wanaendelea kuingia ndani, mechi inaanza saa 11 kamili. Mungu akijalia tutakutana kwenye video za mwendelezo